Nimeamini vijana wangu mpo vizuri kwenye kazi. Ndani ya masaa 24 mmefanikiwa kumleta huyo mpuzi vizuri sana. Natumai huu sasa ndio umekuwa mwisho wake. Kilichobaki sasa tunaenda kumfanya kitoweo cha familia yetu.
Pole sana shoga yangu kwa msiba uliokukuta. Ni jambo zito sana kwa upande wako, lakini ni mipango ya Mungu na hakuna binadamu ambaye hatakufa. Sisi wote tutakufa, ila kilichokuwepo ni kutangulia tu. Yeye ametangulia na sisi tutafuata. Jambo lilokuwepo kwako sasa hivi ni kumwombea dua tu ndugu yetu huko alipo, apokelewe na mikono miwili na Allah.
Asante sana shoga yangu kwa faraja zako, lakini kinachoniumiza mimi, nahisi kuna mkono wa mtu, maana yake kakangu alikuwa haumwi.
Sikiliza shoga yangu, usihisi iko unachokihisi. Kifo anapanga Allah peke yake na yote ni mipango ya Mungu. Kwa shoga yangu, tumwachie tu Mungu, yatapita haya. Kwa jinsi ulivyoniambia, inaonekana ni dhahiri shahiri babako anahusika kwenye hili tukio.
Shoga yangu, mimi inaniuma. Haiwezekani babangu afanye mambo kama haya. Mimi mwanaume wangu nilikuwa bado nampenda. Na baba nyinyi nimeshamchoka. Mimi naondoka zangu tu kabisa pale nyumbani.
Usichukue maamuzi ya kuondoka nyumbani shoga yangu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Yaani ya muda mfupi tu na yatapita. Kuwa mvumilivu shoga yangu.
Asante shoga yangu kwa kunipa moyo huo. Lakini mimi moyo bado unaniuma.
NDUMWE wewe umewazidi wote. Sio uzuri tu, sifa, tabia, hata umbo pia. NDUMWE wewe uko vizuri. Nachoomba kwako NDUMWE, nakupenda. Nakupenda sana NDUMWE.
Mdogo wako hajarudi kutoka shule bado. Mboga si ipo ndani?
Eh, ipo.
Sawa, basi fanya mpango wa chakula hapa hata jioni jioni mimi nikirudi kidogo mambo yawe sawa.
Vipi ndugu yangu?
Niambie.
Kama kawaida.
Mipango nasemaje?
Fresh za siku.
Namshukuru Mungu.
Nilikumisi sana.
Sio peke yako, hata mimi pia.
Nenda kupokea begi. Nenda kupokea ile begi.
Naona marefuka sasa hivi.
Ndugu yangu. Mwanangu afadhali kwanza umerudi.
Wewe acha sana.
Mambo yetu yale yatakwenda vizuri kabisa na imani.
Yaani shafi. Tete. Tete. Hata masiala yako hujaacha tu. Tete. Tete. Hata masiala yako. O Tete. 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 O Tete. Tete.
Tete. Kama ni mimi bibi. Tete. Tete. Ah. Bwana mimi siamini. Tete, tete. Tete kunibia mimi tete. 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 Ya tete. Ngoja mimi mpaka kwao.
Huyu sio Ngaya. Ngaya! We Ngaya! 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 We Ngaya! Shida nini Ngaya? Hebu rudi kwanza, shida nini? Shida nini? Hebu tuliza monkani Ngaya, shida nini? Hebu tulia kwanza hapo tueleze. Tulia. Haya. Shida nini? Dadi hapo shida nini? Haya, shida nini?
Begi, begi, begi.
Begi limefanyaje? Limefanyaje? Tulia basi useme makelele ya nini?
Dada vipi? Dada vipi?
Sio huyo hapa huyo. Ehe, begi limefanyaje? Begi limefanyaje?
Vipi?
Ongea sasa tukuelewe, begi limefanya nini?
Vipi?
Natoka kule mjini bana kwenye gari. Nashuka pale, nashuka basi stendi. Nikapita nje ya bondeni.
Ndio kuna nini bondeni?
Nikutana
Nani?
na Tete.
Tete gani ukutana wewe?
Tete kachukua begi.
Tete gani unamzungumzia wewe?
Nana ile begi. Kuna maneno yako, kuna suruali ya Chiko. Na simu na tacha mkopo ulomchukulia Chiko, dada.
Kakangu nisikilize. Sasa huyo mtu unayemzungumzia hapa alishafariki takriban miezi mitatu iliyopita. Mtu gani unamzungumzia wewe?
Unasemaje dada? Mama unanichanganya ni
Ameshafariki, ameshasahau.
Ameshafariki.
yeye. Dada, mimi naenda kwao dada.
Sasa mbona mabisi wakati tunamwambia ameshafariki muda mrefu sana?
Ajitambui ndugu yako. Mtu gani ambaye anamzungumzia kashafariki, tushazika. 40 imepita takriban miezi miwili nyuma. Msiba wake na miezi mitatu.
Maana sisi tushamzika sasa.
Hapa kuna jambo hapa, sio kweli kabisa.
Maybe labda kuna jambo. Maana sisi tuna
Odi. Ndugu Tete nimemkuta. Huyo ndugu yako anabeba begi langu lililokuwa lina vitu vyangu ndani vya samani.
Sikiliza Ngaya, haya maneno unaoongea yananiumiza sana kwenye moyo wangu. Huyo Tete unayemuulizia mbona kashafariki muda mrefu.
Kakaangu sikiliza, huyo mtu unayemzungumzia hapo ameshafariki takriban miezi mitatu nyuma. Namzungumzia mtu gani ambaye umemuona wewe?
Ndugu yangu, huyo uliyemwona sie Tete alishafariki muda mrefu sana. Umenielewa? Sasa ukiniambia kwamba umemuona alafu amekupokea begi, ndio unazidi kunichanganya kichwa changu. Imekuwaje?
Ndugu yangu, naomba niamini kwa hili. Kwa sababu mimi ndo alipokea begi langu na mimi ndo namfahamu pia. Ni yeye. Mbona unashindwa kunielewa? Ni yeye.
Hapana.
Ndugu yangu acha ubishi, anachokisema yupo sahihi kabisa. Huyo mtu alishafariki takriban miezi mitatu, yaani kijiji kizima cha kwetu kinafahamu. Acha ubishi ndugu yangu, yaani miaruerue yako tu ndio nakuchanganya.
Ah, dada, mbona unashindwa kunielewa?
Chukua ya chooni basi.
Basi bwana. Ah.
Kwa hiyo analazimisha au? Maanake mimi mwenyewe nimeanzia kuongea naye sasa mpaka sasa sijui anataka tuongee na pua au?
Mbishi wewe achana naye.
Mimi nimemwambia Tete ameshafariki muda mrefu. Huyu vipi?
Blaza Ngaya, mbona Tete alishafariki muda na tushamzika.
Hapa pana ukweli. Ina maana ule ni mzimu wake ama mbona naona mazingzong sasa?